Moja ya vitu ambavyo navikwepa sana ni vitu hewa. Hewa hewa hivi. Yaani unatembea unaahidi, alafu inakuwa hewa hewa. Sasa ile kidogo inatuharibia hata kwa Mungu. Kwa sababu bora nisiseme, lakini nitoe hapa. Yaani bora huyu aliyetoa milioni 11, si ndio? Na laki 9 hizi hapa, kuliko nije niwaahidi hapa vitu hewa, si ndio jamani? Kwa hiyo ninachowaomba, ili pia shehe wa mkoa, hivi vitu visiwe hewa, tunapenda muandae kamati nzuri ya usimamizi sawa sawa. Yaani hiyo inasaidia na inaleta standard. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachowathibitishia ni kwamba tunachowaza sisi ni maendeleo. Hata kilichonileta hapa ni maendeleo. Na kwa kweli shehe wa wilaya, wakati ule mmekuja, wakati nawauliza sasa hii harambee itakuwa juu ya kitu gani, mngesema ni kama si ya kufanya. Ndio maana mlipotaja shule nikasema okay, kwa sababu mimi na malengo yangu matatu: elimu, afya, si ndio jamani? Elimu na afya, hiyo ndio inaleta standard. Lakini pia na haya malengo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba za Mungu, kwa sababu hizi zinasababisha hata vijana wetu wawe na elimu ya kutokwenda kuwinda. Yaani wanakuwa na hofu ya Mungu. Akiingia msikitini, akiingia kanisani, akitoka pale anajua kwamba au asiwe mdokozi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na sehemu za kufanyia ibada, lakini nakuwa na shule, si ndio jamani? Tumepata jumla ya shilingi milioni 11,958,000. Milioni 11,958,500. Katika hizo kesh tumepata milioni 8,603,500 kesh. Ahadi tumepata milioni 3,355,000. Lakini kwenye vifaa tumepata bati pisi ya 88, hizi hatujazipeleka kwenye fedha. Simenti mifuko 83, mchanga tripu moja ametoa ndugu yetu Itanga pale kama sikosei, nondo pisi 2 na tofali 1500. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo sisi tutakachokifanya, kwa mfano sasa hivi tutawatafutia kama ni milioni 50 tutawaletea, na wale wenzangu tutachangisha, nyie msio na wasiwasi. Kwa hiyo nyie sasa ni spidi yenu ile ya ujenzi. Fika mahali hapa sisi tunawaletea, na yule engineer tuliyesema anakuja anacheki kama mnakwenda vizuri. Kwa hiyo shehe, niwaombe pia kwamba vitu kama hivi vikisimamiwa kweli vionekane. Kuna fedha taslimu ambayo nimeshaichangisha ambayo mtaweka, si kama mna akaunti benki ya Azania, manager yupo, mnayo? Yeah, manager yupo. Kwa hiyo kwa kuanzia tutajitahidi tutawekea milioni 50.
Takbir! Ninaposema tunayafanyia kazi kwa vitendo, ninaunganisha kauli mbiu ambayo mwaka huu inaelezea siku ya mtoto wa Afrika. Kauli mbiu ambayo imetoka mwaka huu inazungumzia masala ya elimu, haki za msingi za mtoto kupata elimu bora yenye kuzingatia ajira na mazingira ya teknolojia ya dunia ya sasa kwa maendeleo yake ya baadaye. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hapa Serengeti limeona ni fursa mojawapo ya kupaza sauti, kutetea na kuonyesha namna gani linaguswa na watoto wa Kiafrika katika kuwasaidia wafikie malengo yao hapa na baadaye, ili waweze baadaye kukabiliana na mfumo wa ajira ambao unahitaji zaidi elimu ya sayansi na teknolojia. Na ili tufikie huko, Baraza Serengeti limeamua kufanya shughuli hii.
Ambayo itakwenda kuwawezesha hawa watoto kupata elimu pasina kuangalia jinsia zao, watoto wa kike na watoto wa kiume wote waweze kujiandaa na ajira zinazofuata za kisayansi na teknolojia.
Nimewasikiliza hapa mkiwa mnasema leo maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutambua. Sisi kama wazazi, siku hii ni muhimu ya kukumbuka haki na wajibu wa watoto. Na haki mojawapo ni kupata elimu, na ndio jambo lililotukutanisha. I say mmeupiga mwingi, hongereni. Lakini sambamba na hilo, mimi niwashukuru kwa kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Tumeona Mama Samia anafanya mambo makubwa ikiwepo Serengeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wilaya ya Serengeti tumejengewa shule nzima tatu. Yaani tunasema complete set iliyokamilika. Tunayo hapo Muungano, tuna ingine Chifu Sarota na kuna ingine Morotonga. Nani kama Mama Samia? Lakini kwa kufanya hivi na nyinyi mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Watu wengi wanasema tunakuunga Mheshimiwa Rais mkono, mnamuungaje? Mnaungana naye na mikono mitatu? Hapana. Lakini nyinyi mnafanya kwa vitendo. Hongereni sana.
BAKWATA Serengeti tumeendelea kusimamia na kutekeleza malengo tuliyojiwekea kwa vitendo ili kuhakikisha tunaihudumia jamii kwa mafanikio. Mafanikio ya BAKWATA wilaya Serengeti. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2017 tulianza mchakato wa kuanzisha shule ya awali ambapo tulijenga banda la mabati ambalo tulilitumia kwa muda kama darasa la wanafunzi tuliokuwa tumeanza nao. Hali hii tuliendelea nayo hadi mwezi Desemba 2020 tulipoanza mchakato rasmi wa kujenga madarasa mawili ya kudumu na ofisi ambayo imejengwa kupitia michango na swadaka za waumini tuliopo hapa. Hadi sasa vyumba hivyo vimegharimu jumla ya shilingi milioni 41,107,000 sawa na asilimia 70.6 ya mradi. Hata hivyo, vyumba hivyo viwili na ofisi hadi sasa ndivyo vinavyotumika kwa wanafunzi 40 wa shule ya awali na wanafunzi 110 wa masomo ya dini madrasa, ingawa vina mapungufu ya madirisha 10 ya aluminium, vigae pamoja na ceiling board. Ndugu mgeni rasmi, BAKWATA wilaya ya Serengeti tumekwisha kupata eneo la kutosha kujenga shule ya msingi ambayo itakuwa inapokea wanafunzi wa darasa la kwanza kutoka vituo mbalimbali vya masomo ya awali vilivyopo Serengeti, ikiwemo shule yetu hii ya awali Serengeti Islamic Pre and Primary School.
Naitwa Rashidi Rajabu Shabani, nasoma katika chuo cha Madrasati Nuru hapa Mugumu Serengeti, na leo tunafurahia sana na tunafuraha sana kwa mgeni rasmi Nyansaho kwa kuja kwa kutuchangia. Tulikuwa na madarasa mawili, ametuchangia kwa alivyojaliwa na tumeweza kufanikisha kwa kiasi fulani. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu na walimu wametupambania sana ili mradi tuweze kufika level inayotakiwa.